Tuna soda kreti 10 za kuanzia, tuna maji katoni 10 kubwa na katoni 10 ndogo. Lakini pia tumekuja na viti na meza, maana nimeona mna eneo kubwa. Katibu Maua, hizi ni meza na hivyo ni viti. Kila meza na viti vinne. Unaweza ukaiweka hapo nje, wakawa wanakuja wajumbe. Mkija kwenye kikao, naomba niwaambie wajumbe wa baraza, mkija hapa mje mna kila mtu anakuja na 1000 moja, ananunua soda, ananunua maji ili tukuze mtaji wetu.
Magege, tunahitaji utulivu. Vipi? Ah, hebu acha ujuaji hapo.
Natumaini kuanzia leo UWT wilaya ya Rorya hatutapiga simu kuomba soda na maji. Lakini kama tulivyosikia alivyotuambia mwenyekiti wetu wa halmashauri, tuna mpango wa kuweka miradi mikubwa. Tunataka tufike sehemu tuache kuomba fedha za vikao. Kwenye vikao tu tunajitegemea wenyewe. Kwa hiyo mimi niwaombe huu mradi tuendeleze. Katibu Hasani, katibu wa chama, ninaukabidhi huu mradi mbele yako na mbele ya mwenyekiti wa halmashauri. Mimi kama mlezi nautoa kwa sababu mimi ni mlezi. Mimi ni mlezi wa wilaya hii, UWT mkoa wa Mara walinipa dhamana hii ya kuja kulea hii wilaya. Lakini pia niko hapa, hata mwenyekiti wangu Mama Nancy anafahamu na amewasalimia sana. Naomba nikabidhi huu mradi, unagharamia tuweka kila kitu, tunaweza kufika kama 500,000. Asante. Kwa majina anaitwa Noela Mwita Gachuma. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT mkoa wa Mara, lakini mimi ni mlezi wa wilaya hii kwa upande wa UWT. Kilichonisukuma mimi, nimekuwa kila siku nikialikwa vikao wanaomba mchango wa soda na maji. Lakini mimi nikafikiria kila siku tunawachangia soda, tunawachangia maji na vikao ni vingi. Kwa hiyo mimi niliongea na katibu wa chama, nikamuuliza katibu kama anaweza kuniruhusu nikawaletea mradi wa soda na maji. Huu mradi ni endelevu kwa sababu ningewaletea soda na maji tungekunywa leo tumalize tuondoke. Lakini mimi nikaona nilete kitu ambacho ni endelevu ili waendelee kuuza. Wakiuza soda, wakiuza maji kwenye vikao wataendelea kupata faida, lakini pia katibu ataepukana na adha ya kukosa vifaa vya kufanyia kazi ofisini, kalamu, rimu na vitu vingine.
Sana mlezi wetu, naomba nitoe shukrani za dhati sana sana sana. Na huu mradi tunaahidi kwamba haitokufa bali itaendelea kuanzia hapa. Ndugu yangu mlezi wetu, kama ulivyoona mradi wetu wa nyumba yetu, mbele ya nyumba yetu tuna mafremu mawili ambayo tunategemea kuja kufanyia biashara. Na imani umeshatuanzishia mtaji mojawapo, na imani akina mama wataendeleza huu mtaji. Asante sana.